Tuachane na hayo ya afya sasa, tuzamie masuala ya elimu. Na ni kuwa wadau katika sekta ya elimu wametoa wito kwa serikali kukumbatia mafunzo ya lugha zaidi ya moja shuleni kama njia mojawapo ya kuwaandaa wanafunzi kwa nafasi za ajira ughaibuni. Wakizungumza katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, wakati wa tamasha ya lugha nyingi ambapo shule 10 zilikariri mashairi, michezo ya kuigiza na nyimbo kwa kutumia lugha za Kifaransa, Kijerumani na Kihispania. Aidha, walimu, wazazi na wanafunzi wameelezea jinsi mafunzo ya lugha nyingi yamechangia kukuza stadi muhimu kama vile mawasiliano na kujiamini. Walimu nao wameshauriwa kushirikisha michezo katika mafunzo.
It is about expanding new horizons for the young people. And when children learn new languages, they access global opportunities and they develop critical skills like creativity and communication. It empowers them to be able to participate confidently in a globalized world and prepares them to be able to be leaders, change makers, and innovators for Africa's futures. At Pulse on Languages, we are committed to making foreign languages accessible to all the learners across the country, not just those that are in urban areas.
Being multilingual right now in a modern world is a bit advantageous when it comes to job opportunities. It's opening doors.
I'm able to have creative thinking skills, and I'm able to be bold and courageous.
It teaches us Africans to innovate and to transform into the better.